Tusalimiane hivi Isiolo. Hey. Nafurahi sana leo nimefika hapa Isiolo. Na nyinyi vile mnaonekana tuko katika timu moja ambayo inasema one. Hebu nisikie Isiolo. Isiolo mnasemaje? Eti namna gani? Harambee! Tuko katika timu moja ambayo inasema one. Hebu nisikie Isiolo. Isiolo mnasemaje? Eti namna gani? Harambee! Ndugu zangu na dada zangu Isiolo, sababu tumesimama kwa barabara na vile mnajua mimi ninatii sheria. Nataka hawa ndugu zangu ambao wanataka kufanya biashara na wale wanaenda safari tuwapee nafasi waende. Lakini nataka kuambia jambo moja. Tafadhali ndugu zangu, kwanza kabisa tukae pamoja kwa sababu Isiolo hii ndiyo sura kamili ya Kenya. Kila mtu kutoka pande zote za Kenya ako hapa, ama namna gani? Namba mbili, tumeingia msimu wa siasa. Tumeanza kuongea pole pole. Tumefika hapa Isiolo kutafuta marafiki. Na mimi nina hakika mtatuunga mkono sisi tukiwa katika upinzani, vile tumeungana na Mheshimiwa Munya ili tupate nafasi ya kutumikia nchi yetu kuanzia mwaka ujao. Mtatuunga mkono? Hebu nione wale wananiambia tuende mbele. Asante. Aya, namba mbili, ninawaomba. Aya, namba mbili, ninawaomba ndugu zangu na dada, tuweke amani hata katika msimu huu wa haya mambo ambayo tunazungumza. Hawa ndugu zetu, shida ambayo tumekuwa nayo katika usalama, wizi wa mifugo, watu wetu kuuliwa hata hapa pande hii ya Meru. Sisi tunataka kuomba nafasi hii tukomeshe hiyo shida ya usalama katika pande hii, na tuko tayari kufanya hiyo kazi mkituunga mkono tusimamishe hiyo shida. Mwisho, ninawaomba tafadhali, sisi tumeungana na Munya ndio, lakini tuko katika pamoja na wale wenzetu katika upinzani. Mutuombee wananchi, na wakati uamuzi utakapofikiwa msikwende pande ingine, tukae pamoja kwa hii safari kuhakikisha kwamba tunabadilisha uongozi wa nchi yetu. Ni wangapi kama mimi ambao wanasema hakika mwaka ujao ni mwaka wa mabadiliko? Nione kwa na muko tayari kubadilisha uongozi wa nchi hii. Aya, harambee! Harambee! Mimi nafurahi kuwaona na vile nyinyi mumeweka utulivu hapa na vile mumeishi hapa kwa amani.
Si ndio? Mimi mnanijua? Si mimi naitwa Peter Munya, si mnajua mimi? Mimi ni jirani hapa na mimi niko na urafiki mkubwa na watu wa Isiolo. Si ndio? Na mimi ni kiongozi wa chama cha PNU. Sisi tunasema Kenya ile ya zamani, ile ya kabila iliisha. Sasa Kenya ni moja. Uchumi ukiharibika unaharibikia kila nani? Kila Mkenya, si ndio? Si ndio? Masomo ikiharibika kama vile imeharibika. Ijaharibika huku Isiolo? Uchumi imeharibika Isiolo? Masomo imeharibika Isiolo? Uko na afya? Mandawa iko kwa mahospitali? Muko na mandawa huku? Iko. Si kila kitu imeisha. Sasa tunataka serikali mpya ya kufufua uchumi na kufufua Kenya. Sawa sawa? Ndio sababu tumeshikana tukiwa pamoja kwa United Opposition. Sawa sawa? United, United. Na huko mwisho tuko tayari kuchagua mtu mmoja aende ang'ang'ane na Kasongo huku amshinde kura. Sawa sawa? Na hiyo mazungumzo inaendelea. Na sisi tumeshikana ndugu yangu hapa. Kwa hivyo nataka sasa nimkaribishe. Mnataka kumsikia? Mnataka kumsikia? Wale wanataka kumsikia kidole juu, kidole, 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 kidole.
Serikali ikiharibika kama ile imeharibika, tunaitoa zote, tunaweka ingine. Sawa sawa. Sasa nataka nichukue nafasi niwaonyeshe wale viongozi wengine tumekuja nao, na sisi tumekubaliana tukiwa PNU na Jubilee ya kwamba timu yetu hata hapa Isiolo itakuwa timu moja. Sawa sawa. Tutazungumza Jubilee na PNU tuone vile tutashikanisha candidates, tuwe na watu waombea moja moja moja.